Sijaisikia akiperform. Vipi?
Nafikiri muda umekuwa mdogo. Ya, na wakati wao waliomba nyimbo, wanaambia njoo tupige nyimbo fulani fulani fulani. Kwa hiyo wakati nataka nichomeke ile mpya, kama muda ukawa umeisha.
Okay. Lakini haukuwa na mashaka labda watu wanaweza kawa wasielewe, yani wasiimbe vile kama ambavyo bado hawajaishika?
No, hapana. Mi pia sitegemei sana watu waimbe. Hususan sehemu kama hizi, kuimba watu wenyewe tu wapendi, mahaba ya wazidi ndio wataimba.
Lakini okay, safi.
Huwezi kuwa force.
Na hii show ni umelipwa, si ndio? Vizuri tu.
Kwa namna moja au nyingine, lakini ni kwa ajili tu ya kusupport, kwa sababu huu pia ni upande mwingine ambao unatutegemea sisi, kwa sababu hata ukijaribu kuangalia hizo comedy ambazo zimepenya sana kwa kipindi hiki, kwa sababu si unajua tunaona Instagram na vitu kama hivyo zinakuwa zinajihusisha kidogo na masuala ya muziki, kwa hivyo wanatuhitaji pia kwenye masuala yao, kwenye majambo yao, kwa sababu pia ni mashabiki wetu wazuri tu. So nikaona sio mbaya, nikapita hapa nikatoa support alau kidogo, na imani wameenjoy sana.
Safi. Tuanzie kwenye swala la, kuna swala la shabiki umeulizwa pale. Video ataiona kwenye Ayo TV. Hebu lijibu. Ameuliza, are you single?
Si nimejibu pale kama mkubwa.
Na alijibu.
Ah, I'm single.
Ile kitu kuwa kwenye mahusiano na mambo mengi mambo mengi, kwamba unawathibitishia leo wewe uko single na hauna mtu unayemdate.
Nafasi ziko wazi kabisa.
Wimbo wako umelalamika kwenye kitu kama mwanamke fulani ameenda afu anakutesa. Ni mzuri, hongera. Hongera sana. Mimi nimeshare nikaona watu wengi wanausifia, hongera.
Asante sana.
Ni huyo mwanamke aliyeenda ndo alikuachia single ndo umemwimbia.
Hapana, unajua mimi nyimbo zangu zote hata ile Dako Gumu ukisikiliza unaweza ukahisi labda nimeimba mimi, lakini nimeimbia watu tu. Kazi yangu ni kuwasilisha watu. No, kazi yangu ni kuwasilisha ujumbe kutoka kwa watu, kutoka sehemu tofauti tofauti, kuelimisha na kuburudisha pia. Kwa hiyo na uwezo wa kuweza kuwashumu na uwezo wa kuweza kufikiria tukio ambalo linaweza likamtokea mtu yoyote na nikalifanya na likawa kwenye uhalisia kabisa.
Okay.
Kama ambavyo nimefanya Inatosha, ni nyimbo ambayo imegusa hisia nyingi za watu, sio haya, sio raha, nimefanya na hii pia. Kwa hiyo nikawa tu nimejaribu kufikiria kitu fulani tofauti kwa sababu nyimbo za mapenzi pia zipo nyingi. Kwa hiyo na ndio nyimbo watu wanazipenda. Kwa hiyo lazima utafute tofauti kuifanya nyimbo ya mapenzi inakuwaje. So nilikaa tu nikajaribu kufikiria, nikasema hivi kwa mfano mtu upo kwenye mahusiano maybe, alafu siku tu mpenzi wako unaona mahusiano kama yamekatika hivi, alafu anakuambia, ukimuuliza tatizo nini, yani hana sababu ya msingi, anaweza kwambia tatizo bwana video, bwana presenter, kwa hiyo kwa hoja kina Rudiva, sio kina Nandi nini, unawezekana ukawa yani ukifikiria sababu hai make sense yani kwenye kichwa chako. Kwa hiyo nikasema hii kitaalamu inaikuwa iko vipi? Nikasema huu ni uonevu. Kwa hiyo nikaona itabidi nitengeneze kitu fulani kama hiko, yani kwamba unanionea. Na nimekuwa nikipata jibu la kuwa watu wengi sana wanaonewa sana sana sana. Kwa hivyo nikahisi kabisa hii ngoma nikiitengeneza siku ya kwanza tunalipuka. Hata Difaita Msigwa niliwaambia, nikamwambia nyimbo ikitoka tu siku ya kwanza italipuka kinoma, utaikuta kila sehemu. Ndio kilichotokea pia. Kwa hivyo nishukuru kwa mapokezi, mapokezi yamekuwa ni mazito sana kiukweli.
Na ni wengine wakaja, mbona analalamika sana, mbona analalamika sana? Yani pale umejibu kama ni njaa, ni njaa tu ama ndo ufanisi wa MARIOO unapo, yani MARIOO akilalamika ni rahisi watu kuelewa.
Mimi naweza kupinduka vyovyote vile, lakini unajua hata mimi zamani siku ya kwanza nilivyotoaga ile Manyako. Unajua wewe unaweza kuwa na sikio lako afu kuna watu wengine wakawa na masikio yao ambayo yashai kubashiri vitu vingi na vikawa, lakini kuna siku anaweza kateleza. Nishakutana na watu wananiambia, mdogo wangu, huko sipo huko.
Rudi
Unajua yeye wanataka uimbe hizi, mimi niko na mbona ananibania mimi kutia mabenga, madude fulani ya klabu na nini. Ushaona. Kwa hiyo naweza kufanya zile ngoma pia na nishai kufanya zikaitika, kwa sababu na nyimbo kama Manyako, sijui Waue, nyinyi mnaenda maklabu mnaona likipiga vile black.
zote ni nyama.
Kwa hivyo lakini nimekuja kugundua pia hizi nyimbo ni nzuri kwa ajili ya kutafutia pia mashabiki wale ambao wanaweza kukaa sehemu wakuuliza bwana unampenda mwanamuziki gani sasa hivi, akakutaja kwa sababu ni nyimbo ambayo umeimba lakini imemgusa, imemuingia kwenye, yani imemuingia kwenye, yani hisia zake, yani hisia zimetekwa na ule wimbo, na sio kitu kidogo. Yani kila mmoja akwambia bwana wimbo umeniimbia. Na nikitengeneza nyimbo kama zile naambiaga mameneja zangu kina Msigwa, kina Difaita, naambia bwana sikia hii nyimbo nikitoa comment nyingi zitakuwa kama umeniimbia mimi. Na nikitoa kwa mfano nyimbo nimeitoa comment nyingi, bwana umeniimbia mimi, sijui story yangu.
Naona kabisa nimefanikiwa kwa sababu mimi ndo yani ndo nia yangu kwamba nitengeneze kitu kikaguse watu. Kwa hiyo nikipata comments kama hizo nafurahi, najisikia faraja sana na napata nguvu ya kuendelea kutaka kuachia mawe mengine. Na niliwaahidi kwamba na ngoma mbili nitazitoa. Kwa hiyo ndio ya kwanza, afu kuna nyingine ya pili inakuja.
Hivi karibuni.
So
Na hiyo haina video, ile itatembea vile vile video lyrics zile zimetembea mule mule.
na hii yenyewe pia ina video yake official.
Ambayo utaitoa.
Nitaitoa, lakini nitatoa kwanza video ya nyimbo nyingine mpya, afu ndio hii itakuja baadaye. Kwa sababu naamini kwamba muziki utakuwepo, yani utakuwepo tu. Yani itakuwepo na nikitoa video watu wataipokea kwa sababu ina uhalisia yani. Yani ni vitu kila siku vipo. Kwa hiyo mtu anaweza kasikiza leo labda akajisahau kidogo, kesho kuna kitu kitamtokea atasikiliza. Alafu na ubaya sasa ile nyimbo unanionea. Unaweza ukasikiliza ukapenda melody, ukapenda idea, ukapenda maneno. Lakini ukisikiliza siku amekutokea, unaweza ukahisi labda niliandika sina mavazi labda, au niliandika na paa, au sijui niliandika katika mazingira gani.
Unyama.
Yaani unaweza ukiona unashangaa, kwa nini ukawezaje kufikiria hiki kitu? Kwa hivyo mimi mwenyewe naipenda, ni ngoma kali sana. Yaani yeah.
Yeah, hata mimi nakubali mzee wangu. Swala jingine aliyetengeneza ile ngoma ni Bonga kama sikosei.
Yes, bon.
Ni ngoma yake ya pili kukutengenezea, ambapo ya kwanza alikutengenezea ukampa Nandy.
Yeah.
Hivi ile Nandy hakukulipaga eh?
Nikisema hakunilipa nitakuwa nakosea, lakini unajua malipo sio lazima tu upewe pesa. Lakini kwa mimi nilivyokuwa natarajia kulipa, nimelipa kwenye ile project. Na nikimzungumzia Bonga, Bonga mimi ni rafiki yangu na nimeishi naye, yani nimekuwa nikikaa naye ghetto nini toka kipindi hajaanza mambo production, alikuwa tunaimba, niko naye mpaka akaanza kutengeneza midundo, niko naye, alikuwa mwanangu, tuko wote mtaani na tushafanyaga nyimbo nyingi nyingi. Lakini moja ya nyimbo ambazo alishawahi kunifanyia ndio ilikuwa ile Wasikudanganye, ambao nishasemaga kwamba ulikuwa wimbo wangu nimesha rekodi. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza kabisa aliipiga Bonga. Ile beat ya kwenye wimbo wa Nandy ukisikiliza ni beat tofauti, imepigwa na Imaze Boy, lakini ile idea imetoka kwa Bonga. Yaani Bonga ndo alitengeneza afu Ima akaja karudia afu akatia vitu vyake. Kwa hiyo Bonga ni rafiki yangu muda mrefu sana, na nashukuru nimefanikiwa kutoa nyimbo pamoja na yeye na yeye mwenyewe anafurahi pia.
Safi. Unasaa mikono miwili kwa nini?
Basi tu nimeamua tu kuweka mbili, yes, haina maana.
Nakshi urembo na zote zinasema vizuri tu.
Vizuri tu.
Na gharama yake fresh tu.
Fresh tu.
Ukiambiwa umpe neno moja bilionea Laizer utamwambia nini?
Namshukuru sana Mungu. Namshukuru sana Mungu na yani mimi nampongeza pia kwa sababu naamini hajafanya poa. Yaani hajafanya tu kirahisi rahisi. Amemwaga jasho lingi sana, ikiwezekana damu na vitu kama hivyo mpaka kufanikiwa kupata. Na naamini ana imani, kwa sababu usipokuwa na imani huwezi kufanikiwa kupata vile vitu. Lazima uwe na imani, unamuomba Mungu, mpambanaji na kuchimba mzangu kunataka moyo, kwa sababu unachimba kitu ambacho wewe hukielewi. Kwa hiyo mimi nampongeza na basi ndio hivyo, yeye ndo kashikilia mpini tena, sio wakati wenzake, aishi nao vizuri. Yes, hivyo tu basi.
Alivyotoka watu wengi hasa wasichana wali comment fulani hivi bana nipo sijui nini, yani shobo fulani hivi amezipata. Unaamini fedha, ukiwa na fedha vyote vinakuja?
Hasa kabisa. Ukiwa na mzigo, kibunda, mtonyo, yeah, kila kitu.
Umeipa majina matatu.
Kila kitu. Wewe mwenyewe si unaona mara wewe upo. Unajua kabisa.
Wewe bebe zishatokea bebe zake Marioo kale kanashika hela sasa hivi mimi nataka niwe nayo.
Lakini mimi sana sana kwa sasa hivi watu hawafikiri kuhusu hela zangu. Yes.
Star.
Yaani kipawa tu nilichokuwa nacho ndo watu wanakuja sometimes, lakini wengine wana mapenzi ya dhati na vitu kama hivyo. Sidhani kama kuna mtu anakuja kwa sababu Marioo sasa hivi ana hela. Ukitaka hela aende kwa bilionea Laizer.
Kwako?
Ndio hivyo bwana.
Kwako?
Ndio hivyo ndugu yangu.
Bana, una lolote?
Nataka caption yako ambayo uliposti siku kadhaa zilizopita kabla ya Bwana Marioo, juzi kati tunaona uliposti kupitia ukurasa wako wa Instagram kwamba bwana tuache kurogana bwana, kurogana rogana, tufanye muziki.
Unajua tu.
Watu wakawa na maswali mengi sana, pengine labda Marioo amepitia changamoto zozote kwenye muziki wake, labda umemfanya aende kwa babu kidogo, maana kuna mambo ya Kiafrika.
Afu unajua caption fulani hivi ukiisoma kama ambavyo nimeandika utahisi ina masiara ndani yake. Afu mambo kuna kurogana rogana, unajua mambo ya kishamba unajua. Yaani caption fulani hivi. Lakini nilichokuwa nimekimaanisha mimi sio kwamba eti nimerogwa au nishai kushiriki kwenye chochote au naamini kwenye masuala ya kurogana au kurogwa, hapana.
Sema tu namshukuru Mungu, maendeleo mazuri, yani hatua zangu kila mmoja anaziona, yani zina nyama. Yani sio hatua za kipolepole, hatua zina nyama, ni kwamba hapa napiga moja, napiga ya pili, watu wanaona the way ambavyo naenda. Na nashukuru kwa support yao. Lakini kikubwa nimekuwa nakutana na vitu vingi tofauti tofauti. Hapa kati pia nilikuwa kidogo, unajua mimi nilifuliza sana kukesha, nimekesha sana natengeneza muziki. Sikupata muda wa kupumzika. Kwa hiyo nikaumwaumwa kidogo. Watu wengi wakawa wananitafuta, mapresenter, wasanii wenzangu, rafiki zangu na watu kibao. Lakini comment nyingi ambazo nimekuwa nikizipata, mtu akinipigia simu, bwana vipi Marioo shwari? Bwana hivi na hivi, bro sasa hivi siko sawa kidogo. Mdogo wangu kuwa makini sana, hiyo hatua uliokuwa wewe mbaya sana. Inabidi yani ikiwezekana utafute mganga sijui wapi. Unajua zimekuwa nyingi, yani watu wananipigia simu karibia 75% wote lazima wanashauri kitu hiko. Unaona, kwa hiyo wasanii, mapresenter, kwa sababu nilikuwa natafuta kwa ajili ya interviews na vitu vingine kibao. Kila mmoja yuko hivyo. Umeona? Kwa hiyo ndo nimekaa tu nikafikiria, nikaona haya mambo ya kishamba. Na ni kwa sababu mimi siamini hivyo vitu. Ndio maana, lakini haikuwa serious sana. Yes, kwa hivyo
Kwa ina maana yani wewe huamini kwenye masuala ya kujilinda na waganga.
mimi siamini, mimi namtegemea Mungu.
Na huamini mtu anaweza akakuchezea kidogo hivi kukutikisa.
Hapana. Alafu mimi sidhani kama naonekana huko kwenye mambo ya kichawi.
Ulogeki.
Akinitafuta sidhani kama anaweza kunipata. Sababu mimi mtu wa Mungu, kijana watu mpole, maskini ya Mungu, najifanya muziki wangu, kila mmoja anajua bwana Marioo bwana yupo na huwa anatoaga hiti zake tu. Anaga mambo mengi, yeye sio mbabe, mtu fulani yani mpoaji, sio unaelewa. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwa hizi hatua, lakini nashukuru na nyinyi watu wa media, nashukuru na mashabiki kwa support ya toka mwanzo mpaka sasa hivi. Nafikiri tuko poa.
Okay.
Nataka pia nifahamu ukiwa kama kijana ambaye unafanya vizuri sasa hivi kwenye industry ya music, umekuta watu wengi sana. Moja kati ya watu ambao umekuta ni Vanessa Mdee, lakini tunaona Vanessa juzi ameweza kuzungumza vitu vingi sana kuhusiana na masuala ya music, kiasi kwamba kwa mtu ambaye yuko mtaani anataka kuwa msanii anaweza kukata tamaa. Wewe pengine alichokizungumza Vanessa Mdee na mambo ambayo yapo kwenye muziki, ukitoa sasa uhalisia kwamba yeye ni mwanamke labda pengine anapitia changamoto kubwa kuliko wewe mtoto wa kiume. Kuna mambo mengine ya kishetani na nini na nini ambayo yanaendelea kwenye muziki. Wewe kwako podcast ya Vanessa Mdee umeichukuliaje?
Unajua kuna vitu vingine vinakuwa binafsi zaidi. Unajua? Alafu ubaya sasa wa mimi ambaye ameniuliza hilo swali ni mtu ambaye pia nimetoka kwenye changamoto kubwa zaidi. Unajua mimi kazi nilikuwa naifanya ilikuwa ni ngumu, nilikuwa napata changamoto ya kuungua moto, si kujigonga na nyundo, si nini nini. Unajua? Kwa hiyo naamini kwamba changamoto kwenye muziki zipo, unaweza kufanya ukakata tamaa, ukafanya chochote ambacho watu wengine wanaona si sawa. Lakini kwa upande wangu siwezi kuizungumzia sana, nategemea na mazingira ambayo yeye kapitia.
Yaani wewe kwa sababu umetoka kwenye njaa sasa hivi unaona afadhali kuliko kule ulipokuwa.
Kabisa kaka yangu, namshukuru Mungu, yani nilipotoka sio nilipokuwa kiukweli. Kwa hiyo namshukuru Mungu, support imekuwa ni kubwa. Support naiona ujue. Support naiona.
Kabisa. Naona watu wote wameimba pale ndani.
Kwa hivyo unajua bwana, hivi vitu vina siri nyingi kubwa. Hata Vi mwenyewe kuna vitu vingi ameviongea, hata nyinyi mmeshangaa sana, kumbe ndio hivi. Kwa hiyo swala lake kulizungumza sana, ila huu swali aloniuliza
Au sio kwa sababu yeye ni wakishua, kwa hiyo akajua labda akiingia huko atakutana na hela nyingi zaidi ya zile ambazo ziko home.
labda, lakini sina uhakika sana na hilo. Kikubwa bado tuko naye karibu, lakini kwa sababu issue anayofanya pia hayuko mbali sana, si ndio? Kwa hiyo sisi tunampenda na maskini ya Mungu, nilikuwa na kangoma kangu, nilikuwa nimeimba naye, la sijui itakuwaje babangu.
Akijakamilika.
Kai imekamilika, lakini sasa ndio hivyo, ikaacha muziki utaitoa.
Sasa yes.
Ila safi, nitakuwa naye tu kama kumbukumbu, au siku akirudi kwenye muziki basi nitamwambia madam tufumue.
Okay, kwa hapo unasubiri idhini yake tu ili uweze kuiachia. Kuna kitu anatakiwa ajazie.
Yaani kubwa ni kwamba na nyimbo naye na imeshaisha tayari, lakini muziki sikaacha. Ina maana nyimbo zake ambazo hajatoa zote zisizotoka hazitoki, si ndio?
Yaani hajasema actually kwamba ataacha muziki, lakini ameeleza kwamba kuna mambo kwenye swala la muziki itabidi kidogo yakae yatulie.
Oho. Basi sawa, mimi ni moja kati ya mashabiki wa Vipi, napenda anachofanya, napenda anavyoimba.
Lakini hiyo nyimbo si alitoa blessings zake, kwa hata kama ukiamua kuitumia, hata kama yeye hayupo duniani unaweza ukaitumia.
Hapana, tukufikia huko kwa sababu yeye alivyoacha hata ilikuwa hajaisha mixing na vitu kama hivyo. Lakini sasa hivi imeshaisha mixing na nitampa taarifa bwana, ule wimbo nataka nitoe, akisema bwana Achana nao kwa sasa hivi kwa sababu siwezi kutoa nimeimba na mtu kama kutakuwa hakuna ushirikiano upande wa pili, maana yake itakuwa it make sense. Kwa hiyo kama atapata nani atarudi, tuna goma letu, tuna hit. Yani sio ile, sio nyimbo. Yani ile ni hit song. Ule ni muziki tumetengeneza bila yeye.